We mchokozi sana eh. Hapana, hapana. Unajua nikiwa kazini alafu nikawa naongea na wewe kuna jinsi ninavyoenjoy. Unajua uko kama malaika. Malaika mtoa kheri. Yaani mara nyingi nikiongeaga na wewe huwaga wateja wakauki. Na ndio maana nikiwa kazini mimi napenda sana kuzungumza na wewe. Wewe bwana una sauti nzuri sana. Nina kazi basi, kusema labda eti unanitia uvivu? Hakuna lolote. Yaani wewe ndo malikia wangu. Hakuna mtu ambaye na enjoy kuongea naye kama wewe. Ndio. Ndio. Mshenzi. Haina shida. Usikate simu. Sasa kwa nini ukate simu wakati mimi naongea na wewe? Huwezi ukakata simu kwa mfumo huo. Mimi mwenyewe ndo naongea nawe nakwambia unikeri, sasa unasema nakukera wewe. Haiwezekani vitu kama hivyo. Wewe ndo mtu unanipa faraja sana. Unajua kuna vitu Nini? Sio unasikia kelele, unasikia kelele vipi? Wewe unaona kabisa mtu yuko kazini unakaa una kazi ya kupiga piga simu, unapiga simu manake nini sasa? Niko kazini unapiga simu ya nini? Wewe unamsubiria mtu yuko nyumbani rafiki yangu unapiga piga simu tu muda wote. Hatuonani? Hatuonani? Nisubirie nirudi nyumbani. Wewe hujui kabisa mtu anakutana na majukumu gani? Hujui mimi nafanya kitu gani? Wow. Sijapenda na usipige simu nikiwa kazini. Wewe panga.
Oya.
Unajua nyie mna bahati sana siku hizi. Siku hizi mna bahati sana. Hata ufanyaji kazi wenu sio mgumu. Unajua sisi tuliosoma VETA kitambo, haya mambo ya electronic haya, kuna vitu tumepitia. Unajua nimepitia vitu vingi sana. Umeona ile nani VETA ya Tabora? Ile VETA ya Tabora walishindanaga na watu wa Mbeya. Ambao tukapata wanafunzi watano ambao tukawapeleka Dodoma kusimamia jengo la Ikulu lile. Na mimi ndo nilikuwa kama engineer kwenye mambo haya. Mimi nimetoka hapa hivi unajua mimi hapa nilikuwa tatu bora. Hii VETA hapa. Mimi nimesoma pale na mimi ndo nilikuwa tatu bora. Yaani ukizungumzia wanafunzi electronic wako vizuri ni mimi nimo. Na mimi ndo nilokuwa engineer mkuu.
Nanga. Mbona lia? Nanga.
Piga kazi, piga kazi.
Umefiwa?
Piga kazi, piga kazi.
Tatu bora.
Piga kazi. Panganga, piga kazi. Piga kazi.
Malizia sasa.
Ai.
Nanga.
Piga kazi.
Tatu bora amefanyaje?
Maanake nilikuwa na vijimambo mambo pale ofisini. Nikasema hapa Mama Saidi aliniambia kuna ujumbe wangu. Nimemaliza basi vijimambo nikasema nipite hapa nikuone.
Ndio, kuna mida nimepita pale. Nikaacha ujumbe. Sasa basi fundi. Kwanza kabla ya yote, na kijana wangu hapa amemaliza form 4. Sasa yupo tu nyumbani anashangaa shangaa. Ila katika kumchunguza nimemwona anapenda sana mambo ya umeme.
Ah?
Eh.
Mambo ya electronic kitambo sana. Ai.
Sasa mimi nimeangalia hapa mtaani nikasema wewe uko vizuri, utamfaa mwanangu, utamsaidia.
Ndio. Ndio. Kweli.
Ndio.
Kweli, na hilo swala mimi siwezi kushindwa. Mimi hilo swala siwezi kushindwa kwa sababu unalifahamu lile jengo la PPF Tower? Lile refu lile.
Ndio.
Liko posta pale. Lile mimi nimefanya wiring pale na nimeongoza vijana zaidi ya 62 wote kuhakikisha kwamba waya hii inaenda hivi, waya hii inaenda hivi, vijana 62.
Kweli?
Mimi ndo nimeongoza pale.
We.
Ai. Mimi ndo nimefanya ile jengo mpaka sasa hivi mataa mwilu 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 mwilu, kwa hiyo siwezi kushindwa na kijana wako.
We bwana. Kumbe utamsaidia mwanangu. We utanifaa wewe, utamsaidia mwanangu.
No.
Ila mtoto wangu muone kama kijana wako, muangalie sana.
Imeisha hiyo.
Alafu mwanangu anaga mambo. Yaani yuko vizuri, katulia.
Ila sasa kwa sababu ni watu tunaofahamiana, tunaonana, majirani, bwana, siwezi kufanya kama ninavyowafanyia watu.
Ndio,
Mimi ningesema kwa kijana wako, kwa sababu kijana wako ni kijana wangu, tufanye tu 150,000. 150,000, mimi nitamfundisha kuhakikisha kabisa anakuwa mwamba.
Sawa. Hilo hamna shida. Hilo limepita.
Hivyo vitu ni vitu ambavyo simple, visije kuwa vigumu.
Hamna shida, subiri babake atakaporudi jioni, nitazungumza naye alafu mimi nitakucheki wewe.
Haina shida, haina shida.
Atakaponiachia mzigo nitakuja nao.
Basi sawa, haina shida, wewe utaongea tu na mzee.
Sema angalia fundi hapo kuna waya huo, kuna shoti hapo umeweka vibaya.
Oh, yani ndio unasema vitu vya kawaida.
Hapo hapo. We, mimi naogopa.
Vitu vya kawaida. Ndio inavyokuaga siku zote. Unajua usipokuwa mjuzi wa hivi vitu utakuwa unaogopa kila waya unaouona.
Mimi naogopa mwenzangu.
Watu wengi wanajua kila waya unaotoka kwenye umeme una umeme.
Mwenzangu mimi naogopa.
Haviko hivyo. Unajua, umeona sasa kama umeme kama huu, nikupe faida chache tu.
Ndio.
Huu umeme wake uko 0.005. Yani ili umeme huu labda uanze kuleta mazao yote lazima huu
Vipi tena fundi? Fundi? Vipi? Mimi si nilikwambia lakini fundi.
Huwa kubadilisha.
Si nilikwambia lakini fundi.
Naweza ukaua watu. Masaidi. Masaidi. Tayari. Chuma hiyo.
Chuma tayari.
Chuma tayari hiyo.
Naona mambo sio mabaya.
Mambo muswano. Unajua hivi vitu hivi principles za mafundi wengi. Unapoenda kufanya kazi kwa watu muhimu, watu maalum, lazima uhakikishe kazi yao inaenda barabara, hususan kwa nyinyi wake wa wanajeshi.
Ushalijua hilo.
Lazima uhakikishe kila jambo linaenda sawa.
Sasa.
Kuna watu wa kugombana nao. Huyu bwana si ndio juzi kamvunja mtu mguu kisa kaandika Loja Boy.
So mchezo kile Lakini fundi una uhakika imepona?
Jambo linaisha. Hii iko sawa, kwani ilikuwa inawaka? Ndio inawaka sasa hapo.
Nauliza. No.
Hii imewaka. Vitu vyangu vya elektroniki kitambo sana, vitu vyangu. Unajua sisi hatufanyi vitu kwa kubahatisha. Mafundi wengi waongo. Mimi nacheza na hapa na Google.
Sawa sawa.
Sitengenezi tu kulashia lashia janja janja na Google. Kwa lazima unacheza na mtandao.
Sasa sikiliza fundi. Mambo yasiwe mengi maana huyu bwana mkubwa huyu Maagizo fulani hivi aliniachia. Kama kuna mtu ataweza kusolve redio yake kweli ipone, basi ana saa yake moja hiyo. Ninakuwa
Sawa. Lete. Hiyo imeisha hiyo. Lete. Ai, mimi pale VETA ndio mwanafunzi bora. Walikujaga wa China miezi walileta kozi ya kutengeneza saa.
mitatu.
Mimi nimechukua namba 1. Ai, mi VETA kitambo mimi pale. Lete. Lete, nani niko najiandaa hapa niondoke, kumbe lete.
Oh, anakuletea sasa hivi.
Lete ile swala mimi nimalizane nalo. Unapofanya vitu vya wanajeshi bana, una uaminifu kanaongezeka. Lete. Wai, lete. Lete, lete Masaidi.
Sasa hii hapa saa yenyewe.
Ndio. Hapa ndio hii. Hii imeisha. Hii imeisha bila kupoteza muda, imeisha. Unajua vitu vidogo kama hivi hautaki upoteze muda sana. Hivi unatakiwa uende navyo chap chap. Wale watu wakubwa wale unaweza kashangaa kesho na kesho kutwa unaitwa zako kambini, unaenda. Sasa wewe nisikilizie hapa kwanza. Dakika 0 mimi namalizana nayo hii.
Basi sawa, ngoja kwa niendelee na shughuli zangu.
Haina shida. Hii dakika 0 tu namalizana nayo. Si unaona? Unaona sasa? Kumbe issue betri. Hii betri imekata. Ukisema betri unaweza ukashangaa upati. Mambo ya Cuba. Hii unaipiga nani tu connected moja kwa moja na umeme. Hii inakaa na umeme. Hii inakaa na umeme. Connect tu hapa huku. Hapa. Hii moja ikae hapa. Hii moja sasa inatakiwa ikae hapa. Tunaweka vizuri hapa. Inakuwa chaji yake.
Fundi vipi? Vipi fundi? Fundi vipi?
Eti hii I hivi hizi kale yako haziuzwi hizi?
Nimekwambia kaitoa Cuba hiyo redio jamani, mbona hujanielewa fundi?
Yaani mimi nimeuliza kama inaweza kupatikana kale yako.
Angalia sasa umeletea balaa fundi jamani, na mimi nitasema nilipochambua